Yaani hapa auli mpaka ujibu maswali yangu. Hii kwa Kiswahili ni nini?
Kumekucha, kumekucha.
Kwa Kiswahili ni nini? Ukishajibu tu hili swali, unakula hichi kisinia.
Kwa Kiswahili hebu tule kwanza.
Ah ah. Jibu kwanza swali. Nijibu kwanza kwa Kiswahili hii ni nini?
Hii tumezoea kuita remote.
Nimezoea. Ila mimi nakwambia nijibu kwa Kiswahili hii ni nini? Ndio utakula hichi kisinia. Umenielewa?
Badilisha swali.
Nibadilishe swali.
Badilisha swali uone kama badilisha.
Kwamba wewe ni mjanja. Sawa, jifanye mjanja hivyo hivyo.
Badilisha.
Weka mkono pembeni. Haya. Hii kwa Kiswahili ni nini? Tuone kama utajibu. Wewe si mjanja, kwa Kiswahili ni nini?
Nikipatia nakula.
Unakula.
Nikipata nakula.
Unakula kabisa. Tena hapa ngoja nikuongezee na hii. Ukipatia hili swali langu ambalo nimekuuliza hili, nakupa na hii 10,000.
Madhara. Ila hiki chakula umekitoa wapi?
Umenielewa?
Mbona unanisimangia?
Subiri sasa. Ukipatia hili swali, unakula hichi kisinia ambacho kimetoka Kisinia Restaurant mkabala na Mlimani City. Ukitokea Ubungo mkono wako wa kulia, ukitokea Mwenge mkono wako kushoto. Umenielewa? Yaani ni pako karibu tu na Mlimani City. Kwa ukijibu tu nakupa vyote hivi.
Niache.
Mpaka ujibu. Wewe si mjanja, wewe si mjanja. Jibu kwanza.
Mimi nikuulize
Yaani uniulize mimi wakati mimi nimekuuliza wewe swali langu na hujanijibu. Chakula cha kwako hichi? Eh? Aya, jibu swali langu uendelee kula.
la tatu. Niulize kitu kingine cha tatu nini?
Yaani la kwanza umeshindwa. La pili na hela juu umeshindwa.
Sawa, nipe la tatu. Mtu sana uliza maswali matatu, niulize la tatu uone kama nitashinda.
Sawa. Sawa.
Unasoma au
Ngoja, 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 ngoja maana sije ikani.
nini? Niambie nini?
Hii ni nini?
Eh?
Hii hizi namba namba hizi zote hizi. Yaani ili utoe.
Password.
Kumekucha, kumekucha.
Hey! Memkwa tayari nisha posti huko. Na post nakula na hesabu. So kwa viwazi wale. Hata kama nionge jipongeza na chakula cha kutoka Kisinia. So kwa viwazi wale jamani. Dakika kadhaa kweli wa Tanzania wakiamua kuangalia. Memkwa School episode 5. Naongea na Ndaro, tutafute mtu kutoka Kenya. Tukomentieni hapo chini. Ni star gani wa Kenya mnamtaka tumweke humu ndani kwenye Memkwa School? By the way, saluti kwake Pateni na Masha Love. Mpaka tufilisike mimi na Ndaro mwaka huu. Memkwa. Inatembea sana jamani, asanteni sana. Mmeona hao viwazi wake. Sasa hivi tu nimepost mpaka mwenyewe anatetemeka hivi. YouTube wenyewe hapo wanajiuliza kwamba who is this guy? Chakula hiki kimetoka Kisinia Restaurant. Yaani pale Mlimani City na yaani mkabala na mlima. Hivi mkabala huwa ni nini? Mkabala ukivuka barabara ndio naiona hiyo hapo Kisinia Restaurant. Delivery wanafanya. Hamna noma ya. Nenda kale afu ndo uende ukaangalie video. Steven Moses wako katika ujenzi wa taifa. Steven Moses. Uwi. I love you guys. Guys. Tuka print mabango kwanza.
Tunaenda Steve.
Tuka print mabango yaende jamani, chunya.
Hela mabango sunayo hapo. Hela mabango sunayo hapo.
Nayo ndio.
Hakikisha unaenda sehemu ukiwa timamu.
Wewe unataka nini?
Wewe tuingie humu ndani utaelewa kuna nini.
Sikai lakini.
Wewe ukae sawa acha.
Sikai, mimi sivipendi sikai. Dada mfanyia haraka haraka, mimi mudi nakata. Kwani kuna aina ngapi za massage?
Zipo aina mbili,
Ipi na ipi?
kuna hard na soft.
Hizo tu. Body to body na maana yake mmeitoa au?
Hapana, hiyo haipo,
Jamani, tunatoka mbali tunakuja huku alafu uhitaji. Hebu acha utani wa tunatania ipo.
haipo.
Sasa ndio nini?
Hebu na wewe naye acha kulegeza kimgongo, fanywa haraka haraka utoke hapa.
Wewe la kuhusu nini wewe Steve? Wewe kwanza mpaka uangalie unavyofanywa. Kwanza wewe kaa pale nje, mimi ameweza kunifanyia. Wewe acha wabaki wawili humu ndani. Wewe ameweza kunifanyia na kuita.
Sitoki. Sitoki, nitoke asubiri na
Subiri hapo nje. Toka simu Steve, kaa hapo nje, mimi sinamalizia vitabu na kuita. Sasa hata kama ni wote hamna talaa ya massage sasa. Unakuwa unafanyia massage ile imekusimamia limekaa hapo. Haya wewe unataka nini? Unaangalia nini? Kipi ambacho unataka kuangalia?
We acha, si umesema wameingia.
Ah, unazingua.
Steve. Wendaro.
Huyo namwambia nipishe hataki.
Akupisha kwenye hii huduma. Nyie mmeanza, si mmesema mnaenda kuprint mabango nyie ya kwenda kwa ajili ya show ya tarehe 5.
Hayupo sasa Eliudi.
Sasa kama hayupo ndio mje mpumzike kwenye massage jamani. Mmechoka na nini mnafanya massage? Si massage, massage yenyewe. Si ndio bode tu bode hii. Niyo bode tu bode.
Mwenye hilo alijui yenyewe haipo.
Nijue mimi massage. Jamaa, hebu sikilizeni.
Haipo.
Nisikilize ndaro. Unajikausha, unajifanya umezimia wewe. Umezimia muda wa haya. Mmepeleka tiketi Mbeya, Soweto kwa Mbeya Boy. Anapiga simu tiketi zimeisha. Wewe mmesema mnaenda kuprinti mabango kule Chunya, wanasubiri mabango. Makongolosi wanasubiri mabango. Matundasi wanasubiri mabango. Tunanielewa vizuri. Watu wote mliowatoa sasa kule. Hivi nyie mmeandaa show alafu mnafanya massage.
Show sitafanyika, Eliudi imefika. Leo show ni tarehe 5 mwezi wa 4. Haya, sasa hivi tunaanza kutufomea kisa siku.
Unasikia?
Wewe upendi watu wa enjoy furaha ya watu Eliudi, tushajua wewe roho yako ya hii.
Hiyo roho ya hivi nini?
Wewe kama huyu tu.
Roho ya hivi. Jamani, hivi mnawajua vijana wa Isanga mliowaita nyie Chunya?
Unasikia sukari?
Mnawajua vijana wa Iromba, vijana wa Nzovwe? Haya nisiwatajie huko. Makunguru, mnawajua vijana wa Makunguru? Shewa, vijana wa Maperere, mmewaita wote waje Makongo, waje Chunya pale Chunya mjini tarehe 5. Nyie mko huku mnafanya massage.
Aniprintie basi tutakupa 7,000.
Unasikia sukari?
Unanituma mimi tena.
Kwa tunakutuma bure.
Unasikia sukari?
Nenda uitake 7,000.
Unataka kupigana nguo ndani hujavaa wewe, itaanguka nguo hiyo. Ha.
Unasikia sukari?
Nani huko
Unasikia sukari? Yaani sisi tunamaliza tu hii huduma dakika 0, sawa? Yaani hapa tunataka tu relax misuli ili baada ya kurelax tufike Mbeya tukiwashe kweli kweli. Omari City pale tarehe 5. Sasa leo moja kiongozi, show tarehe 5.
Ndio mnafanya hiyo ni massage. Isi ndio massage wanaita body to body.
Bana, huo ni mwili mzuri kukana. Njoo test hii uone.
Hebu vaa nguo wewe, beba chukua nguo. Hebu toka nje.
Ewe.
Toka nje haraka nipiche nini. Wewe nawe simama, wewe simama, vaa ndio ondoke hapo.
Bwana sinakuja sasa.
Wewe nenda bwana dada, acha hiyo huduma, acha hiyo huduma.
Acha tumalizie.
Acha hiyo huduma.
Basi tunakuongeza 2,000 kachukue mabango kule.
Malizie.
Unaniongeza mimi, hebu inuka bwana.
Kata 10,000 Eliudi.
Bwana kaprinti mabango wewe, Steve.
Kata 10,000 Eliudi.
Sichukui 10,000, inuka wewe, Steve kule kwenye baba.
Wewe usione watu wanaenjoy. Yaani
Nyanyuka.
Bwana, toka. Steve ondoka, mbebe hapa.
Toka naambiwa leo napiga.
Ondoka. Wewe nani ndaro shuka. Shuka. Wajinga wako bwana. Mkafanyage massage nyie show tarehe 5 leo mnakandwa mili nyie. Kwa mmechoka na nini? Mmechoka kuuza tiketi. Mmechoka kuuza tiketi. Hebu haraka ondoka nje.
Simu.
Wewe dada umesema hiyo message ndo shilingi ngapi?
Wamesahau
Ya kufanya kama hao.
50,000.
Ndo body to body.
Hivi jue zamani nilikuwa sina akili. Zamani nilikuwa nikiangalia huyu tembo na mwanae, nilikuwa najua huyu tembo mdogo ni mtoto wake na huyu tembo mkubwa. Kumbe bwana wake bwana. Ya imekuja kutuvumbulia vitu vingi sana. Mimi nilikuwa najua huyu mtoto wake. Na sijui kwa nini aliamua kuchagua bwana mfupi. Watu mtajiuliza umejuaje? Umejuaje? Yaani huyu ni mfupi. Ni sana mimi nitembee na labda na tausi tu natembea njiani, afu niambie eti ni mdogo wangu au mwanangu. So poa jamani, tuwe tunafuatilia vitu.